Na serikali imepuuzilia mbali mipango ya kubinafsisha kampuni ya utayarishaji maziwa ya KCC. Haya yalitangazwa na waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na zile za kadri Wycliffe Oparanya aliyezuru kiwanda hicho mjini Eldoret. Kwingineko, katibu wa uhamiaji Paul Bitok amesema kuwa mipango inaendelea ya kubadili na kuhamisha afisi ya uhamiaji katika jumba la Nyayo kama sehemu ya juhudi za kuondolea mbali dhana ya ufisadi inayohusishwa na afisi hiyo.
Leo ilikuwa siku yenye shughuli nyingi kwa maafisa wakuu serikalini waliohudhuria hafla mbalimbali. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na zile za kadri Wycliffe Oparanya alikuwa kwenye kiwanda cha kampuni ya utayarishaji maziwa ya KCC jijini Eldoret ambapo alipuuzilia mbali madai kuhusu mipango ya kubinafsisha kiwanda hicho.
This company is not going to be privatized. There is discussion towards that direction, but I can tell you that is up to the government to make a decision. Farmers met me yesterday, we discussed about it, but it's not in the near future. Otherwise, it will scare farmers for nothing.
Kwingineko, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alikuwa mgeni mheshimiwa kwenye sherehe ya kwanza ya kufuzu kwa zaidi ya mahafali 900 kwenye taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Masai Mara. Ogamba alizipongeza taasisi za TVET kwa kuwapa mafunzo wanafunzi wanaobuni nafasi za ajira wanapofuzu.
We are also working to progressively bridge the gap and to achieve the ideal trainer to trainee ratio. Similarly, the government has made significant investments in the digitization of education through the Jitume program.
Okay. Quiet.
Na katibu wa uhamiaji Balozi Paul Bitok alisema kuwa serikali inatekeleza mipango ya kubadili muundo wa afisi ya uhamiaji. Bitok alisema kuwa mipango ya kubadili afisi hiyo inanuiwa kuondolea mbali dhana ya ufisadi na utoaji huduma duni. Aliyesema hayo mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, wakati wa sherehe ya kufuzu kwa maafisa 286 wa uhamiaji walioajiriwa hivi punde.
I want us to leave Nyayo House alone with its own issues, bad name and bad things and bad things. We get a new address so that we get a new name. Because that way we can only get a new name, isn't it?
And